Zogo, vipi kuhusu mimi hisia zangu? Umeamua kuzichinjia baharini? Haujali. Hujali kiasi gani naumia kwa ajili yako.
Asia, unavyozidi kukaa hapa na kuzungumza hayo maneno yako ndivyo unavyozidi kuchelewesha muda. Anawezekana wakafika hapa alafu mwisho wa siku ukaleta matatizo. Naomba uondoke.
Kipofu, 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 kipofu.
At least udugu wangu hapo umependeza. Maana nywele zilikupo kama chizi.
Wewe tena uishaji kunichana.
Ai, na wewe umezidi. Bwana unaye? Hapa kidogo afadhali, kwanza sitasikubani hivi. Hee, shoga yangu, hivi una taarifa kwamba Zogo anaumwa?
Kweli mwenda pole jikwai, mwanzo lifa, sasa hivi sifai tena. Yale yaliyopita si ndwele, basi sasa tugange yajayo. Ona sijala toka juzi mama, bado naniacha napiga miayo. Sasa nini unafanya? Majirani wananicheka, wananiona zezeta. Mungu akikupa kilema na kupa na mwendo, kapolilishanoga ukalivunja pendo. Kisa mimi kipofu, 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 kipofu.
Mume wangu, nilichokwambia ndani hujanielewa au umenidharau?
Sio kwamba nimekudharau mke wangu.
Bali
Wiki iliyopita tu nimetoka kukupatia pesa. Aya, na wiki hii tena unataka pesa. Mimi sina kwa sasa.
mimi ninachohitaji ni pesa, mume wangu. Sitaki kusikia habari zilizopita na za wakati huu. Ninachohitaji ni pesa. Mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji nipendeze, nisuke, nivae na mahitaji yangu mengine binafsi. Sio kila kitu mpaka nikushirikishe. Mume wangu, nataka hiki, nataka hiki. Mimi ninachohitaji ni pesa.
Hiyo unajua Liz kwamba huo ni ufujaji wa pesa. Alafu isitoshe sasa hivi mi mambo yangu yapo ovyo kabisa. Yaani sijui hata nitatoa wapi hiyo pesa ya kukupa wewe unayotaka. Niko ovyo, ndio maana nakwambia basi nivumilie, nitakupatia. Lakini nielewe, nimetoka huko nimekuja kukaa hapa, basi angalau hata kidogo nipate nafuu kutokana na hayo makelele yako, lakini bado umekuja huku.
Kwa hiyo mimi nikatafuta wapi pesa nisipokuomba wewe mume wangu? Nikatafuta wapi pesa?
Sawa, nimekuelewa.
Halo. Nimefanya vile vile kama ulivyoniambia. Je, kuna jambo gani lingine linalofuata? Maana mimi nataka matokeo chanya. Pesa sio tatizo, ninachotaka kazi ifanyike. Basi sawa, nimekuelewa. Sawa, hamna tatizo, nimekuelewa. Sawa.
Zogo, wewe hizo taarifa kakupa nani?
Kumbe hujui? Zogo anaumwa.
Na cha mno nini?
Yaani, nenda sianze hapo kuambia. Inavyosemekana ugonjwa wake umesababisha hadi amekuwa kipofu.
Maskini Zogo wangu.
Shoga yangu, wewe na Zogo tena. Si mlishaachana nyie? Imekuwaje?
Achana naye, hebu nisuke niondoke.
Makubwa. Haya. Kiacho mwachwe. Sasa mnaangalia sehemu moja, kwani wanaume ameisha. Imezidi.
Nitakutafutia.
Mwaka gani?
Hii ndo taabu ya kwenda kuolewa mwanamke na wazazi. Mwenyewe nikopo sina hata mpango wa kuoa kipindi hiki.
Bado hujasema. Utasema sana huu mwaka. Ninachohitaji ni pesa. Sitaki maneno mengine.
Kwenye hapana njia, mwanzo sikukujua, sasa hivi shakujua, ndo maana walisumbua nami posikutafanikiwa. Haya ni majaribu tu, majaribu, majaribu tu, haya ni majaribu tu. Ah.
James Rwanda. Vipi? Samani, nina shida kaka, naomba niazime kama 300,000, halafu baada ya wiki 2 nitakurudishia. Ah, sawa, nitashukuru ndugu yangu. Ah, sawa sawa.
Kipofu, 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 kipofu.
Zogo, kimekukuta nini baba?
Ni stori ndefu sana.
Kivipi?
Wewe ongea, kilichokuleta hapa ni kitu gani?
Mimi najua unafahamu fika nini kilichonileta kwako Zogo. Hakuna chochote kilichonileta zaidi ya mapenzi yangu kwako. Ni upendo ulionileta hapa. Hasa pale nilivyosikia umepatwa na matatizo. Siwezi kukaa mbali na wewe, kwani nakupenda kwa dhati.
Asia, kama niliweza kukatalia wewe au niliweza kuachana na wewe wakati sina matatizo yoyote kwenye macho yangu, basi usifikiri hata sasa hivi wakati huu wa matatizo ninaweza kukukubalia.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
Kwani ana shida gani?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
Hapatikani na sio kawaida yake. Ngoja niende kwao.
Tumsifu mtu Halima! Halima! Jamani, huyu mtoto jamani, huyu mtoto atulii jamani, kama Saidi ya fundi, kama fululi. Sasa hivi nimemwacha hapa anaosha vyombo, sasa hivi hayupo. Ah, kia Mungu ya mtume, familia zingine nazaa, lakini sie jamani, sijui tunazaa samaki, sijui tunazaa binadamu gani. Na huyu hakuna chochote, huyu malaya tu. Yaani mtoto huyu malaya huyu. Haki ya Mungu na mtume. Zaeni tuzidi kulea. Yaani mimi ninamwambia aoshe vyombo, aingize maji ndani, kachandoka ondoka. Nitaingiza haya maji ndani. Ile nitamuonesha. Ataenda huko huko anapokulaga kila siku. Hapa sasa hivi haja.
Undava undava. Pesa ajifanya kakua. Tutaonana.
Odi. Odi.
Karibu.
Sasa hivi.
Salama, habari yako?
Salama. Samahani, nimekuja kumuulizia Halima, nimemkuta?
Wewe unanitega? Nakuuliza unanitega? Eh?
Nafahamu tokea unaona ulikuwa unipendi kabisa, na wala ulikuwa utamani kuniona mbele ya macho yako, lakini kumbuka leo hii haupo sawa na macho yako. Naamini hata jamii inakutenga, ila mimi nipo kwa ajili yako.
Kwa hiyo udhaifu wangu wa sasa hivi wa kutokuona ndio unahisi inawezekana nikakukubalia, si ndio?
Sina maana hiyo Zogo. Ulionileta hapa ni upendo tu, sio kitu kingine.
Nisikilize Asia, umeshachelewa. Huu wakati sio wa kwako tena.
Kwa hiyo unamaanisha una mtu mwingine sasa?
Namaanisha sasa hivi nipo kwenye mahusiano na nilikuwa naye vile vile ananipenda vizuri tu.
Zogo, vipi kuhusu mimi hisia zangu? Umeamua kuzichinjia baharini? Haujali. Hujali kiasi gani naumia kwa ajili yako?
Asia, unavyozidi kukaa hapa na kuzungumza hayo maneno yako ndivyo unavyozidi kuchelewesha muda. Anawezekana akafika hapa alafu mwisho wa siku ukaleta matatizo. Naomba uondoke.
Sawa Zogo, naondoka. Ila kumbuka kitu kimoja, muda wowote nipo kwa ajili yako. Usisite kunitafuta wakati wowote. Kwenye akili yako kaa ukijua kuna mtu anayekupenda, sio mwingine, ni Asia pekee.
Kweli mwenda pole jikwai, mwanzo lifa, sasa hivi sifai tena. Yale yaliyopita si ndwele, basi sasa tugange yajayo. Ona sijala toka juzi mama.
Usinishike tena, naomba ukome. Niache. Ushaondoka au upo? Asia? Asia?
Sasa nini unafanya? Majirani wananicheka, wananiona zezeta. Mungu akikupa kilema nakupa na
Si unaondoka naye umekuja kumchukua hapa, mimi nawaona hapo umemkuta hapa anaosha vyombo wewe. Au sio?
Hapana, sijaja mimi, ndo kwanza sasa hivi nakuja.
Wewe dada, muogope Mungu wewe dada. Mimi sijakuona kupitia macho yangu hapa wewe.
Hapana, mimi sijaja, ndo kwanza sasa hivi nakuja.
Nisikilize.
Sijaja.
Sitaki nikuone. Sitaki nikuone katika huu mji. Usije kumuulizia Halima, usije kumuulizia Biba. Umenielewa kabisa?
Nimejaribu kumtafuta kwenye simu yake sijampata, ndo maana nikaja kumuulizia.
Bwana, usinichanganye mimi. Ondoka bwana.
Sawa, mimi naenda, lakini akija utamwambia kama nilikuja kumuulizia.
Ana dada bado jasiri. Yaani maneno yote ya ukaidi na kugea bado tu unang'ang'ania kumuulizia huyo Halima. Anatoka hapa.
Lakini mimi sijaja kwa nia mbaya.
Toka bwana hapa. Jeje ni nyumba ya wapi? Unataka ukamchukua mpeleke kwa kipofu eh? Wewe kwa wadi eh?
Basi sawa, akija utamwambia mimi nimekuja kumuulizia.
Ana bado nani tu kuniachia maagizo. Dada mbishi huyu. Hata hajui kama mtu anamchukia. Simpendi na mwalimu mdogo wangu, simpendi huyu. Huyu kwanza ndio maana hata siku ya kucheza nilisikia ukakimbia mkoleni. Eti huyu ndio rafiki na dadangu. Yaani mtu kaja hapa akatoboa kipili hapa katika pua. Pua ina viuma. Bondia mwenyewe akipigwa ngumi ya pua lazima machozi yamtoke. Ngoja nisisipe kwa nguvu kwanza. Maana jirani yangu hata huyu bwana Dula Mbabe akipigwa ngumi la pua lazima machozi yamtoke. Na ngangali ni bondia wetu tunamtegemea. Lakini yeye kajitoboa hapa. Na dada wengine hawajionei huruma. Toka hapa. Umalaya tu. Msigino mbele midole nyuma. Kama kifuka beba Eti kifuu. Kama kunguru kabeba kifuu.
Pole kwa majanga yaliyokukuta, pia pole kwa matatizo ambayo uliokuwa nayo sasa hivi. Lakini isiwe sababu ya wewe kukata tamaa, kwa maana kwamba kila mwanadamu au kila mwanamume atapitia changamoto, na huenda ikawa hii ndio changamoto yako ambayo uliopangiwa na Mwenyezi Mungu. Unajua, matatizo ni sehemu mojawapo ya mwanaume kujifunza au kupambana na ile hali ambayo aliyokutana nayo, na isiwe sababu ya wewe kukata tamaa, kwa sababu kila mwanadamu ameumbiwa changamoto, na huenda ikawa hii ndio changamoto yako. Lakini sio jambo kubwa ambalo linifanya mimi nifike hapa, ila Zogo, nimekaa nimefikiria, nimeona tangu umepatwa na hii changamoto umekuwa ni mtu wa kimya sana, na umesahau kuwa bado wewe ni nguvu kazi ya taifa, na pia unahitaji huduma zako nyingi uzifanye, na hauwezi kuzifanya bila kuwa na mahitaji ya pesa. Sasa mimi labda nikuulize Zogo, mpaka sasa hivi unafikiria nini kuhusu kurudi kazini?
Shazi, wewe ndugu yangu, nikwambie tu ukweli, tangu haya matatizo yaliponipata nimekata tamaa. Vile vile najifikiria hata nikisema niende huko sokoni, nani atakayekubali kunipa mzigo wake nikiwa na hali kama hii?
Zogo, utakuwa unisikilize kwa umakini sana, sawa? Sasa hivi kazi zipo nyingi, sawa, na sio lazima wewe mpaka urudi kwenye kazi yako ile ile ya udalali. Odi. Odi.
Sasa nini unafanya? Majirani wananicheka, wananiona zezeta. Mungu akikupa kilema na kupa na mwendo, kapo lilishanoga ukalivunja pendo. Kisa mimi kipofu, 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 kipofu.